Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Good morning and welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Hii ni Chambua Magazeti ambapo tunaangalia yale ambayo magazeti yetu ya leo yanaongelea. And happy Easter to all Christians. Waislamu walishamaliza sikukuu yao, sasa ni sikukuu ya Wakristo, and today is a good day because inaashiria siku ambayo Yesu aliweza kufufuka. So happy Easter to all Christians. And my name is Jane and our WhatsApp number is 0728 091 656. On social media platforms utatupata kama Simbanest Radio on TikTok, X, Instagram and Facebook, and Simbanest TV on YouTube. Hiki ni kipindi cha Chambua Magazeti. Acha tuone yale ambayo magazeti yetu ya leo yanazungumzia. So let's start with the Standard. Now the Standard inauliza, still in office, why? And it says, three senior petroleum officials have been forced out of office over the importation of substandard fuel. But the question gripping Kenyans is how such a breach of the could occur without the knowledge or approval of the cabinet secretary. And Opiyo Wandayi has conceded there is a mess in his ministry, yet remains firmly in office as his juniors take the fall. President William Ruto has spoken forcefully on the scandal, but accountability cannot end with the cherry picking fall guys. In any chain of command, responsibility rises to the top, and in this case, the buck stops squarely at the feet of CS Wandayi. So kwa magazeti ya Saturday tuliona kuwa kuna three officials ambao walikuwa wanajaribu kuuza mafuta, fuel, ni wa inaitwaje? Mbona nasahau hiyo jina? Though walikuwa wanajaribu kuuza mafuta bila ruhusa, and this is why watu wanasema kuwa pia Opiyo Wandayi, ambaye ni cabinet secretary, anafaa pia kuwa akijibu. So that is the Standard. Let's try and see what Opiyo Wandayi says. In any functioning ministry, nothing of this magnitude moves without the cabinet secretary's explicit authority. The State Department for the Petroleum operates under Wandayi's leadership. Liban is his principal secretary. Kiptoo, though heading the semi-autonomous EPRA, ultimately answers to the Energy Ministry's policy direction. So it's like watu wanajaribu kusema kuwa pia Wandayi, he had something to do with this. What do you think? Your opinion matters. And our WhatsApp number is 0728 091 656.
And full story about you utapata kwenye page 10 ya The Standard. Taifa Leo inasema kuwa Ruto kichwa kinauma. Rais ana kibarua cha kupanga kikosi chake kabla ya uchaguzi wa 2027, kila mrengo uking'ang'ania nyadhifa kuu. Sahi parties are so many and wote wanataka kiti cha urais ambacho for now currently Ruto ndo ako, so lazima aumwe na kichwa because left, right, center, watu wanang'ang'ania hiki kiti cha urais. Ujio wa ODM ndio unaovuruga kabisa hesabu za Ruto, kwani chama hicho kimekuwa kikitaka baadhi ya viti vikuu vinavyoshikiliwa tayari na wanasiasa waliomsaidia Ruto kushinda uchaguzi mkuu mnamo 2022. For example, kiti cha deputy president, we all know our deputy president Kindiki amekuwa na Ruto all along, but for now kazi yake iko somewhere, kuna uwezekano ata lose the deputy president seat because ODM after kugawanya, kuna wale ambao wanataka power, the Linda Ground, they want the deputy presidency seat. So mtu kama Kindiki ambaye amekuwa na Ruto and ODM ambao wamekuwa wapinzani wa Ruto wanamharibia hesabu. It seems like a dilemma, right? Because this is his friend na amekuwa akimsupport, then wapinzani wake. Anyway, he's clever. Na habari kamili utaipata ukurasa wa pili wa gazeti la Taifa Leo. Habari nyingine ambazo ziko kwenye hili gazeti ni ikiwemo Amerika yaokoa mwanajeshi wake Iran. Alikuwa katika ndege ya kivita iliyoangushwa wiki jana Iran. Habari hiyo ipo ukurasa wa 8 wa Taifa Leo. Pia kuna sakata ya mafuta ya wanyemelea mawaziri wawili. Mawaziri Lee na Wandayi kuchunguzwa kuhusu sakata ya mafuta ya mabilioni iliyowameza maafisa wa EPRA. Yeah. Tumeiona kwa The Standard na wanafaa kujibu because there is no way such big issue kama hiyo inaweza kuwa ina happen bila cabinet secretary kujua. Is it possible? And this is a very bad time kujaribu kuimport mafuta ama yeah, because tunajua kuna shida ya mafuta na hii inasababishwa na vita vya Iran na Israel na America. So in conclusion, wanafaa wajibu, waseme what happened, how. Pia binadamu warudi katika mwezi baada ya miongo. Mkenya aliyehusika katika uundaji wa aina ya roketi inayowasafirisha watu wanne kwenda mwezini baada ya miaka 54 asimulia uhandisi unaohusika. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3 wa Taifa Leo. Na Kindiki katika njia panda kuhusu 2027, huku kiti cha unaibu rais kikianza kumteleza, uchambuzi unachunguza chaguo alizonazo. What options does he have? Akona options gani? And oh, it's bad.
Si vizuri hata kidogo. Anyway, it's politics and sometimes hard decisions are made. Hapa tunaona picha ya waumini wa Katoliki waliohudhuria misa ya Pasaka katika kanisa la Holy Family Basilica Nairobi jana. Wakristo kote duniani walisherehekea ufufuko wa Yesu Kristo hapo jana. And that is the Taifa Leo newspaper. Daily Nation inasema, what do they know about fuel scandal? It seems it's a big thing. So what do they know about it? So far hii story iko kwa 3 newspapers. So si kidogo. That's how serious it is. And it says Energy Cabinet Secretary Opiyo Wandayi and his trade counterpart Lee Kinyanjui have been drawn into the ongoing investigation into the fuel scandal following correspondence between them about a controversial consignment that has seen the arrest and resignation of 3 energy bosses. Questions will be on what the ministers knew and at what stage about the saga that has triggered a criminal probe. So, watajibu. Okay, shida yenye ambayo hukua kwa kesi za watu wakubwa wakubwa kwenye serikali is that wanatuonyesha kidogo, then baadaye wanatuletea story zingine ili kuficha ile ambayo the main story. For example, kwa hii kesi utapata maybe within 1 week or two tutaanza kuambiwa mambo mengine, story nyingine zitaibuka, Wakenya watasahau kuhusu hawa viongozi. And so what happens? Watajibu hayo mashtaka? No. Like, they always find a way to get away with anything. That's what happens. Full stories on page 4 and 5 of the Daily Nation newspaper. Kindiki at a crossroads ahead of 2027 elections. That is about a kiti cha unaibu rais ambacho one side ya ODM inakitaka. So Kindiki ata maintain ama nafasi yake itaweza kuchukuliwa na mtu mwingine. What are the odds? Odds ni gani hapo? Because sioni I think this inaweka Ruto pabaya unless they agree, itamweka pabaya and in a dilemma situation, because this is someone who has been supporting you for the longest time, then the other person is the opposition. Anyway, I don't have much to say about that. A growing wave of inside court battles over 13 trillion shillings Chinese projects. Oh God. Kama bilioni ni kubwa hivyo, how about trillion? 13 trillion shillings. A growing wave of legal battles is casting a shadow over more than, oh sorry, it's 1.3, sorry, 1.3 trillion shillings worth of public contracts awarded to Chinese companies in Kenya, exposing deepening disputes over land procurement, environmental compliance, and payment of claims.
Full story is on page 8 of the Daily Nation newspaper. Hapa chini tunaonyeshwa picha ya Wakristo bado wakisherehekea kufufuka kwa Yesu kanisani, Cathedral Basilica Holy Family of the Holy Family. And hayo ndio yenye ambayo yako kwenye gazeti la Daily Nation. People Daily, let's see, People Daily hainanga mambo mengi kwa cover, it's just why Nyanza, Western and Mount Kenya will decide 2027 polls. I think sijui niliona sai Mount Kenya imeregister 8, 7 or 8 million voters. That is a lot, a lot, a lot of votes. So a full story is on page 4 of the Daily Nation. Oh, sorry, of the People Daily newspaper. And Business Daily, hii ni kuhusu tu pesa, biashara, economic venye ziko. Treasury takes 50.1 peace control of KQ as workers scheme exits. Also, stable shillings cuts 16 billion shillings off top banks forex income. Also, on page 8, climate risk insurance should no longer be viewed as a niche financial product, but as a form of economic infrastructure. Pia hapa kuna story ya Opiyo Wandayi. So that's how serious hii kesi ya mafuta iko, because this is a very bad time ya jokes kama hizo, considering within 2 months tutakuwa bei ya mafuta itakuwa juu sana and mafuta itakuwa scarce juu ya zile vita zinaendelea kati ya Iran, America na Israel. So that's how serious this is. And I hope they will serve justice. Right? That's what I hope. This is Simbanest Radio, Sauti ya Mwananchi. My name is Jane Naitore, host wako wa Chambua Magazeti kila siku. And hapo ndo tutafungia Chambua Magazeti yetu leo. Happy Easter. I know it's a holiday kwa wale ambao kwa kazi most of the time. So enjoy your day and be safe. Stay informed and stay updated. Our WhatsApp number is 0728 091 656. And on YouTube, Simbanest TV. On TikTok, X, Facebook, and Instagram, Simbanest Radio. Have a good day.
Sauti ya Mwananchi.